Habari yako na haujambo mpendwa mtazamaji wa SAUTDIGITAL popote pale ulipo duniani. Nikukaribishe sana katika mahojiano yetu ya kila wakati ambayo huwa tunakutana mimi na wewe mtazamaji, lakini nikukuletea watu mbalimbali wabobezi katika nyanja mbalimbali, wengi wao wakiwa ni wahadhiri, madokta na kadhalika. Na leo mpendwa mtazamaji wa SAUTDIGITAL, nimekuletea mbobezi katika masuala ya utalii, lakini mambo ya biashara pia. Si mwingine ni Dr. Delphine John Kesi. Yeye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ambaye amebobea kwenye masuala ya utalii pamoja na biashara. Tunakwenda kuangazia hasa katika kupambana na janga la ajira miongoni mwa vijana wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa wanaohitimu vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Ni namna gani wanaweza kuzitambua fursa na kuzitumia fursa za kiutalii zilizoko katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Na kumbuka sasa hivi tuna takriban nchi 7 ambazo ziko kwenye jumuiya hii. Keti nami mwanahabari wako Jerome Robert. Dokta, karibu sana.
Asante sana Jerome. Habari za kazi?
Nzuri. Umependeza.
Asante sana. Yeah.
Asante. Kwanza kabisa nipate kufahamu katika idara yenu ya utalii hapa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, hasa mnajikita kwenye nini na nini mkiwafundisha wanafunzi wenu?
Tuna mambo mengi tunawafundisha wanafunzi, lakini degree yenyewe ama shahada yenyewe inaitwa utalii na ukarimu. Kwa hivyo ni kama nyanja mbili lakini kubwa katika biashara nzima ya utalii. Utalii wenyewe, lakini pia namna ya kumkarimu mtalii anapokutembelea. Haya ndio tunayoyafanya. Lakini tunawafundisha wanafunzi wetu pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba wanapata ile experience sio tu ya darasani, wanaenda wanachanganyana na wale watu ambao tayari wako kwenye biashara. Kwa hivyo wanapata muda mrefu wa kukaa na wafanyabiashara ambao sasa wanafanya utalii wenyewe na hivyo hata kwenye mahoteli pia. Kwa hivi hayo ndio makubwa tunayo wafundisha wanafunzi wetu. Yeah.
Asante sana. Tulikuwa na nchi 6 kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hivi karibuni Kongo imeongezeka na kuwa takribani nchi 7. Pasina shaka utalii umekuwa ama kupanuka zaidi katika mataifa haya. Hapo awali kulikuwa na vivutio zaidi ya 100 vya utalii kwenye mataifa haya ya Afrika ya Mashariki. Pasina shaka vimeongezeka zaidi na zaidi. Ninyi mnawaelekeza vipi hasa wanazuoni ama wanafunzi wenu kutizama vipi fursa ambazo zipo kwenye jumuiya hii?
Asante sana, swali zuri sana na mtazamo mpana kweli kweli wa kiutalii katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kumbukwe kwamba hapo siku za nyuma Jerome, kwa nchi kwa mfano ya Tanzania na zile nyingine ambazo zilikuwa kwanza kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, nikimaanisha zile nchi sita ama niseme tano hasa, hizi ndio ambazo zilikuwa zinazungumza ama ukizungumza utalii duniani, utalii wa Afrika ya Mashariki zingesikika sana. Na sana tulikuwa tuna nchi ya Kenya ambayo ilionekana kuwa kama ndio iko juu. Lakini niseme pia swala zima la ukarimu, namna ya kuwahudumia watalii walikuwa juu ukilinganisha na nchi zingine. Lakini sasa tumeongeza nchi ya Kenya, I mean, ya Congo DRC, na kabla ya hapo ilikuwa ni Sudani ya Kusini. Sasa mwisho wa siku maanake tunaongeza changamoto, lakini pia tunapanua wigo. Na mimi ninafurahi, kwangu mimi ambaye ninafahamu kidogo hii inamaanisha nini, ninaona ni fursa kubwa, lakini changamoto yangu pia kubwa ni kwamba vijana wetu hawajaziona hizi fursa na si rahisi wazione. Na hivyo sasa watu walioko kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati, maanake wamepata kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba wanaelekeza nguvu kuwaonyesha vijana fursa zilizopo. Nchi ya Congo DRC Jerome, sio nchi ndogo, ni kubwa sana. Yaani ni kubwa, nadhani inachukua sehemu ya nchi kama tatu hizi zilizoko katika Afrika ya Mashariki. Lakini ni nchi ambayo haijaendelea sana, na mambo yake, vivutio vyake vingi havijaguswa, havijatangazwa. Rasilimali ni nyingi nchini Kongo, na imekuwa ni nchi ambayo inatupiwa jicho na mataifa mengi duniani. Sasa kwa nchi za Afrika ya Mashariki ni bahati iliyoje, lakini tumejipanga namna gani? Huu ndio wasiwasi wangu. Kwa hivi kuna fursa nyingi. Hawa vijana wetu tunaowafundisha katika vyuo vikuu wanatakikana watambue kwamba sio tu Tanzania sasa, ama ule ushindani uliokuwepo unakuja sana, wanafikiri kwamba unakuja sana Tanzania, maanake unaenda maeneo mengine, na kwa maana hiyo kupanua wigo. Sasa ni wao kuchukua nafasi na kujipa moyo. Wakati mwingine ni ngumu au kufikiri kwenda kutembelea nchi ya mtu ama kuwekeza ama namna yoyote ile ina changamoto zake, lakini wanahitaji kujipa moyo. Tumewafundisha vijana wetu namna ya kuanzisha, namna ya kutafuta biashara, namna ya kutafuta mahusiano na watu ambao tayari wako kwenye biashara, lakini pia namna ya kutumia teknolojia ili kuweza ama kutafuta fursa ama kupeleka fursa wao wenyewe. Kwa hivi kuja kwa DRC kwenye umoja wa nchi za Afrika ya Mashariki ni kuwaambia Watanzania vijana wanao graduate kwamba sasa kilio cha kutopata ajira kinapungua. Mnaweza mkaenda mpaka Kongo, lakini pia na Wakongo wanaweza wakaja mpaka Tanzania. Mimi ndivyo ninavyolitazama.
Na huenda labda kwa nyakati zingine wanaogopa, huenda sera zilizopo baina ya mataifa haya ni tofauti tofauti. Unazungumza vipi hapa?
Masuala ya sera ni masuala yanayohusiana nchi na nchi, na nchi inaangalia watu wake wanataka nini. Sasa ukianza jambo zuri kwa mtazamo wangu, na serikali inajua kwamba hili jambo ni zuri, sijawahi kukwama, niseme toka nimeanza maisha yao, nimekuwa mpaka nimefika hapa, kama kuna ajenda nzuri sijawahi kukwama nikiwafuata viongozi wa serikali, sijawahi. Lakini pia ikumbukwe kwamba nchi ya Tanzania na nchi zingine za Afrika Mashariki walishaanza kufungua mipaka, walishaanza kurahisisha haya mambo. Ujue kwamba sasa kuna visa ya, ukichukua passport siku hizi Jerome, unapewa passport ya East Africa. Hiyo ni fursa. Unaweza ukaitumia tu ukaenda ukazunguka Kenya, ukaenda Uganda, ukaenda Congo DRC unayosema kwa sasa, hasa kwa entrepreneurs ambao kwa kweli wanatafuta fursa. Mimi ningewashauri waende Congo DRC. Mimi nafahamu kidogo habari za Congo DRC. Kwa hiyo anyway, ukiacha swala zima la vita inayo hayo sio ya kwetu, lakini kuna nafasi ya kufika Congo DRC na ukafanya mambo mazuri. Kwa mwisho wa siku itambulike kwamba na ifahamike kwamba serikali ilishaanza kuweka hizo juhudi, na tutumie kwanza tujue wewe hata ulishafika huko Congo DRC, ulishafika hata Kenya hapo basi, hata Uganda na pasipoti zipo zinatolewa, na pasipoti hata pia si ghali. Watu wanafikiri ni ghali sana. Ukifuata mfumo ni rahisi kuipata. Kwa hivi hebu tupate kwanza hata hiyo passport, au tupate namna hata saa nyingine unaweza kuchukua, kuna zile za haraka haraka za mwaka mmoja, sijui ni 10,000, sijui ni 20,000. Sasa mtu hata ukichukua hiyo ukaenda kuangalia tu, je, kama kwetu sipati ajira, siwezi kupata mahala pengine, ama wenzetu wengine wanafanya namna gani? Kwa mimi ninaona tu ni swala la mtu kutaka, the willingness of a person.
Willingness ama utayari wa watu wenyewe kutaka. Vipi mtazamo wa wanazuoni ambao mmekuwa mkiwafundisha ninyi? Mwitikio wao umekuwa vipi baada ama katika jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa kwenye utalii mkiwaeleza?
Oh, madarasa ninayoyafundisha mimi ama namna mimi ninafundisha kuuza utalii, Tourism marketing, lakini pia nafundisha community based tourism, nafundisha tourism planning, policy and planning, nafundisha vitu kama hivyo. Na nafundisha pia service management at some point. Kwa mwisho wa siku hawa ambao mimi nimewaona kwanza wana hamu ya kuhakikisha kwamba they make some changes. This is how I've seen them. Kwa wenyewe wanapiga bidii, na kila ukiongea jambo ama kwa mfano somo la tourism policy and planning, mara nyingi wakati mwingine tuna seminars na mimi nina maswali yangu na wauliza, labda ningekuwa hivi ninyi mngefanyaje? Ninawaona ni vijana ambao wana nguvu, wana mwelekeo mpana, wana mtazamo mpana na wana mwelekeo mzuri kiasi kwamba nataka niseme kwamba najivunia wao, kwa sababu wengine ambao walishamaliza kwenye hii program sasa hivi wana kampuni zao na zinafanya vizuri sana, wana network nzuri sana, na hizi zote zimekuwa zikitusaidia hata sisi kuendelea kuimprove program zetu. Lakini la msingi zaidi ni ile kwamba sijawahi kusikia wengi wakilalamika kwamba wamekosa kazi. Hata kama hawana kazi, wenyewe watakwambia tu tunafanya mambo madogo madogo, yani wamejiajiri wao wenyewe kwenye stream, kwenye nani ile ile, kwenye line ile ile inayohusiana na mambo ya utalii.
Tarehe ya 11 mwezi wa 10 mwaka 2021, Jumuiya ya Afrika Mashariki walifanya tamasha pasi na shaka ya tamasha la maonyesho ama maonyesho ya Afrika Mashariki ya utalii, ambayo lengo lake hasa ilikuwa ni kujitangaza zaidi kimataifa, lakini pia kufufua sekta ya utalii iliyoporomoka nyakati zile za Uviko 19. Unadhani hizi serikali za Afrika Mashariki ama za nchi zinapaswa kufanya nini sasa ili kuwawezesha hawa wanazuoni ambao aidha wanasoma mambo ya utalii mwisho wa siku waweze kunufaika?
Ni utayari wa mtu. Serikali inaonyesha njia, hakuna namna kitu kingine ambacho serikali inaweza kufanya. Ama inaonyesha njia ama inasapoti kazi, nguvu yako, akili yako. Ndio kazi tu za serikali. Sasa mimi naiona ile ni fursa sana lile tamasha, kwa sababu wengi tulikuwa tunafikiri ambao tuko kwenye hii industry, tulikuwa tunafikiri kwamba pengine utalii hautarudi tena, lakini serikali inatuambia kuna uwezekano wa utalii kurudi, na sio tu kwa ule mtazamo wa zamani. Unajua mtazamo wa zamani ilikuwa kwamba utalii tunaangalia mtalii anayetoka nchi za mbali ama mashariki ya mbali ama magharibi ya mbali. Na safari hii wakasema hivi, hapana, kuna kitu kinachoitwa Regional Tourism Development. Let's come together you guys. Na wakaweka hili tamasha ambalo litakuwa linazunguka katika nchi za Afrika ya Mashariki. Mwaka kesho nadhani ni Kenya. Sasa lile lenyewe kwanza, lile lenyewe wazo lile kutokea Tanzania, nadhani haikuwa matarajio ya wengi, si Tanzania tu, dunia kwa ujumla. Kwa hivi dunia imeona kwamba hata Tanzania juhudi ipo, ama watu wapo wenye kufikiri wapo, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amefanya vizuri, ametusaidia watu ambao tuko kwenye hii sekta. Unajua utalii ni sekta kamili, kama ambayo ipo sekta ya kilimo, kama ilivyo sekta ya viwanda na kadhalika. Na nikwambie ni sekta mtambuka ambayo watu mara nyingi hatukuijua hivyo toka hapo kwanza, kwamba kumbe katika ukizungumza kwa mfano issue kama investment, industrial investment, mtu mmoja alisafiri akatoka mahali kama mtalii, kama hivyo ninavyowaambia vijana wetu waende Kongo, wanaenda wakati mwingine kama watalii, waende Uganda, Kenya kama mtalii, lakini mle ndani watapata fursa. Sasa na hao waliokuja kuwekeza, tunazungumza wale makampuni haya wanaita FDIs, Foreign Direct Investments. Unakuta mtu alikuwa mtalii siku moja, akapendezwa na mazingira yetu, akasema nitarudi nikawekeze. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kuitofautisha hii sekta na mambo kama ya viwanda na mambo kama ya kilimo, na huwezi sana, huwezi.
Nilitaka kuja hapo niulize kwamba hata ninyi labda mlitayarisha vijana wenu kwenda kuonyesha baadhi ya vitu katika makongamano kama hayo au matamasha kama hayo, huwa mnatayarisha labda vijana wenu?
Tunahatarisha sana. Kuna kongamano ambalo ni mashuhuri sana Tanzania, linaitwa Karibu Fair, na siku hizi wamelibadilisha kidogo, wameli rebrand, wanaliita Kili Karibu Fair.
Nafikiri we were one of the first universities kuanza kupeleka vijana wetu waanze kukutana na wale practitioners walioko kwenye tourism. One of the, umenielewa? Sisi kwa hiyo tulikuwa wa kwanza kwanza kuanza kufanya hayo mambo, na baadaye vyuo vingine viliona kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapeleka kwenye matamasha kama hayo, na nikwambie wako vijana wetu waliomaliza hapa sasa hivi wanafanya kazi na wale watu wa Kili Career Fair. Yeah.
Okay, asante sana. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pasina shaka zinataka kuuza utalii wake pamoja badala ya mfumo uliopo sasa wa kila nchi, ambapo zamani ulikuwa nchi itafanya utalii wake tofauti tofauti, lakini sasa hivi wanataka kuuza utalii wao kwa nchi zote kwa pamoja za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ungependa hasa wapi patiliwe mkazo zaidi na hawa vijana ambao wengi wana utayari lakini pia wengi hawana utayari katika mambo haya, huenda wakawa na uoga na nini na nini?
Lazima tutambue hatuwezi kufanya kuuza utalii kwa pamoja huku hatujajiandaa wenyewe. Lazima tutambue, kwa sababu mtalii akiamua kuja kununua kwenye duka lako, basi ujiandae kumhudumia ipasavyo kushinda yule ambaye ulienda kuuza naye, kwa sababu swala la joint marketing ni jambo zuri sana, lakini sasa mwisho wa siku mtu anakuja kununua kwenye duka la mtu binafsi. Tunaenda kama nchi ya Tanzania, tunaenda kama nchi, wanaenda kama nchi ya Kenya, wanaenda kama nchi ya Uganda. Umeelewa vizuri? Sasa mwisho wa siku vijana wetu wanatakiwa wafahamu, tutakapokuwa tumeuza kwa pamoja, basi siku moja mtu mmoja atasema mimi ninaenda Tanzania. Tanzania tumejiandaaje katika kumhudumia huyu mtu? Hili ndilo ambalo nataka vijana wetu waliangalie. Tumekuwa tukiwafundisha mara nyingi, tunawaambia service ni kitu cha msingi sana. Ule ukarimu wenyewe, namna ya kumhandle mtu, namna ya kumtreat mpaka aende, na namna ya kumfuatilia mpaka arudi tena, kwa sababu wakati mwingine watu walikuwa wanasema hapa kwetu watalii hawarudi tena. Ziko sababu nyingi. Sababu mojawapo ni pamoja na namna tunavyowahudumia. Kwa hiyo vijana wetu wajitengeneze vizuri, wajifunze kwa wenzao, ili kwamba siku moja yule akiamua kuja kununua kwetu, basi anapata service ambayo ni kubwa kushinda ya competitors wetu. Kwa sababu naweza niweke wazi kidogo, tunauza pamoja, lakini mwisho wa siku pia tunashindana pamoja. Yeah.
Tunauza pamoja na tunashindana pamoja. Labda ningefahamu tu kwa uchache, kijana mzuri aliyeiva katika sekta ya utalii au katika mambo ya utalii anapaswa kuwa na vigezo vipi?
Kwangu mimi inatakiwa mtu kwanza ethics. You know, we should have this business ethics. And kwenye utalii kuna what they call the rules of the game. The rules of the game ambayo wakati mwingine kwa kulingana na level yetu kweli hatujaweza kufanya vizuri sana. The rules of the game. Sio watu wengi sana wanafahamu hizi rules. Na hata mtalii ana rules zake anapokuja huku. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunapokuwa tuna deal nao pia hatufahamu mtalii anatakiwa awe namna gani wakati ametutembelea. Kwa hivi nadhani hivi ndio vitu vya msingi vijana wetu wanapaswa kuwa navyo.
Naam, asante sana, ni kushukuru kwa muda wako Dr. Delphine John Kessy kwa kuzungumza nasi SAUTDIGITAL. Okay, mpendwa mtazamaji wa SAUTDIGITAL popote pale ulipo duniani, pasina shaka kwa uchache, ewe kijana ambaye uko chuoni, chuo cha kati, chuo kikuu, hata wewe ambaye tayari umekwisha kuhitimu, pasina shaka kuna vitu ambavyo umevipata ambavyo vinaweza kukusaidia ukaona fursa nyingi kadha wa kadha katika mataifa haya ya Afrika Mashariki na ukakuza talanta yako ama kile ambacho ni sehemu ya taaluma yako. Nimekuwa na Dr. Delphine John Kessy, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania Mwanza, ambaye ni mbobezi katika masuala ya utalii lakini pia mambo ya biashara pasina shaka. Na hasa leo tumeangazia katika kupambana na janga la ajira hasa kwa vijana wahitimu wanaohitimu vyuo vikuu na vya kati katika mataifa ya Afrika Mashariki, ni kwa namna gani wanaweza kuziona fursa na kuzitendea kazi miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Kwenye kati zote umekuwa nami mwanahabari wako Jerome Robert. Tukutane tena kwa wasaa mwingine Kujadili zaidi na zaidi, lakini kwa maoni, acha ujumbe wako.